Hivyo vyote baridi.
Unaniweza?
Nipe hela yangu. Mama yako baba.
Yaani mimi mtupu. Hapana, mimi kila kitu.
Safari ndefu sana lakini
Semaje, siku zote za mwizi 40, lakini hadi wewe na nyota. Wewe mwenye gundu kama wewe ni siku mbili tu ushafumaniwa na nimekushika. Nataka uniambie hapa unafanya nini na huyu ni nani?
Bwana, nisikilizeni. Mimi bwana hiyo hela nimeitoa kwa sababu nataka vitu. Mimi na ukwilu mwenzio nimezidiwa.
Sishangai ukiniita malaya, ila naamini nitakuwa Michu. Maisha ndiyo nimefanya vibaya, sishangai ukiniita malaya, naamini nitakuwa sawa.
Tumboni na mtoto napitia changamoto, naonekana kakituko, nashukuru napoiona kesho. Tabasamu limepotea usoni.
Mungu wangu, yaani tunaoga mpaka mchana kweupe. Mungu, dunia imeisha.
Jamani, yaani mimi mtupu. Hapana, mimi kila kitu. Vishavu hivi, masikio eti. Hapana mimi wewe. Mbona kucheka anacheka? Mtu na pacha yake, mtu na shoga yake. Ah, mwenyewe kafurahi jamani. Lakini ubaba huyu bado. Wewe hapo nyanya. Sawa eh? Ana heka heka. Hata sishangai. Nasikia mimi nilipokuwa mdogo, mama ananiambia nilikuwa na heka heka.
Ashafika. Au bado hajafika mpaka saa hizi? Nani? Naam. Ah,
Longolongo. Vipi? Huyu bwana mdogo sika umwache wapi? Sikiliza bwana, sio unanicheka bwana. Sikiliza Longolongo. Sio masuala ya kunicheka, sawa? Huyu bwana mdogo yuko wapi?
Nakucheka kwa sababu we mikazo una, mikazo zilo. Kubwa zima mikazo zilo. Yaani pole baki unapepea hivi, nikabaki naona kipara. Kinakata kona, kipara kinaenda hivi. Midevu ile inaenda hivi.
Sawa. Naomba ukumbuke kwamba yule ameshika lile panga lile. Lile panga buchani linakata mifupa migumu migumu yote. Sasa unategemea ile panga likija kwenye mwili wangu, si ninatenganisha shingo na kiwiliwili? Sikiliza. Mimi sio kwamba namuogopa. Yule mimi nilikuwa naweza kumpiga kofi moja tu. Na asinifanye lolote lile. Lakini nakaonea huruma tu. Kale si katoto kangu. Au mbaya zaidi, mimi namkumbuka sana nani marehemu mama yake nikimuonaga yule mtoto. Ndio maana naamwaga tu kumwachia.
Wewe uongo. Mama yangu wewe uongo. Yaani kuniambia eti kwamba unampiga kwenzi pa anatulia, uongo. Usingetoka nduki kiasi kile. Nabaki naona ndevu tu zinapepea hivi, zinapishana na upepo. Mikazo zilo.
Safari ndefu sana lakini ni fupi pia.
Kama mimi eh? Hapana mimi wewe.
Kuna mengi ambayo nimepitia, kuna muda unaweza kuishi maisha usiyotarajia, ila nakushukuru Rabbana.
Hapana kila kitu na mimi. Mpaka ucheka anacheka tu. Hapana mimi eh? Shabu.
Kuna mengi ambayo
Vipi?
Safi mama, shikamoo.
Marahaba za huko tokako.
Ah, uko salama vipi, unaendeleaje nyinyi hapa?
Tunashukuru tunaendelea vizuri.
Michu vipi, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Mm. Kabisa. Mm.
Ah, niko na shoga yangu.
Sasa mama, wewe unafanya nini wewe?
Jamani. Sifanani naye mimi huyu?
Au mashavu au hilo komo?
Ili hapa lipo pia.
Sasa komo lako wewe hesabu ya ngumi za mandoa umekuwa vile.
Lazima ninange lakini nifanana naye.
Ah, wapi. Bojo bojo. Mtu mnafanana ndio kwanza hata mimi nakukataa.
Na kucheka anacheka.
Mbona leo mama kulia nje? Kuna shida gani?
Ndani joto.
Sasa mbona nzi wanavyowasumbua jamaa mnavyokula kwa shida kumweka mlangoni?
Tutapambana nao hivyo tutafanyaje?
Sawa bana, vipi na mimi je nikae pamoja hapa.
Hapo unakaa wapi hapa? Sahani ziko mbili tu.
Sahani yako unakula.
Ah ah, wewe hapana. Hiki kitu kinitoshi.
Wacha utawajua. Haya bana.
Haya.
Endelee kujilimbwasa. Michu.
Wacha tule.
Vipi lakini? Vipi?
Poa.
Mm? Nasikia baya? Na mimi nachukua zangu hata tano nakula huku ndani.
Sikiliza nani shemeji yangu. Hebu tuache masiala. Tuongee jambo moja la msingi sana. Ni hivi. Yule bwana mdogo Sika ananikosesha sana uhuru. Ile panga lake mimi naliogopa kweli kweli. Simuogopi yeye. Panga lake mimi ndo naogopa. Sasa tufanye kitu kimoja. Wewe najua yule unamweza, unaongea naye vizuri. Sasa nenda kaongea naye, aache kunifuatilia, mimi nakosa amani, nakosa uhuru. Kuna muda kuna vitu ananifanyia hata mimi naogopa.
Noma. Usijali, mimi nitaongea naye. Nitazungumza naye macho kwa macho. Huba kwa huba. Sawa? Utamu kwa utamu, mimi nitaongea naye. Au sio? Maokoto yapo.
Longo longo, kuhusu maokoto kwangu sio shida. Sijawahi kuwa na changamoto ya maokoto hata siku moja, sawa?
Huyo hapo mamangu napanga. Mama, toba. Shemeji nini bwana, acha bwana hivyo. Sio yeye nakutania bwana. Acha uoga bwana. Kubwa zima ovyo mirefu hiyo uoga.
Longo longo bwana. Sio vizuri hivyo bwana. Utaniona pressure bwana. Ah, longo longo, sikiliza, sikiliza. Shika hii hela, shika, shika, shika.
Ah, buku tatu.
Basi naomba ulishughulikie hilo, sawa? Nenda, ukifika hapo kuwe na amani. Kisha nifuatilie tena.
Haina noma bwana shemeji, nishakuelewa. Vipi mbona nikazia? Ala, sishakuelewa. Ushaniambia nimekuelewa. Unasisitiza tu. Nini nini? 3,000. Sasa hapa kwa mishangazi naenda kutoa upwilu. Upwilu umekaba koo mama yangu. Nikautoe upwilu.
Odi. Asante. Dada, samahani, nilikuwa namuulizia kaka Kasu, sijui yupo. Hayupo, katoka mara moja. Anarudi muda gani? Mi naitwa Chiku. Kasu ni kama kaka yangu, amenisaidia sana kwenye makopo. Yeye ndo mtu ambaye alinifanya mimi nikaweza kufanya ile kazi nikafanikiwa. Kwa hiyo nimekuja nimeshika naye.
Shoga yangu Pina, yaani leo ni siku mbaya sana kwangu.
Yaani inakuwaje siku mbaya na wakati umetoka hapo unaisifu siku nzuri, leo umeamka vizuri, una matatizo, una nini, nyota imewaka. Ah, imekuwaje tena imekuwa mbaya?
Yaani acha tu, nahisi kichwa chote kinauma, yaani sielewi. Ule muda nilipotoka hapa, si nilipigiwa simu na danga langu. Nilivyonipigia simu kipindi naenda kule kwake, mwenzangu nimekutana na dogo fulani kidogo, yani kitoto kidogo kabisa, ni kivulana kidogo, kimechukua simu yangu pamoja na pochi yangu.
Wewe uko serious kweli unachokiongea?
Uwe sasa na wewe usichoelewa nini hapo?
Yaani huo muda kakupora, ulikuwa umeshaenda, umegeuzwa geuzwa, umewekwa kila style au ndo ulikuwa unaenda uko njiani? Yaani sijaelewa hapo, sijaelewa.
Bwana, si bora ningekuwa nishaenda. Nilikuwa naenda.
Ah, kama ulikuwa unaenda kidogo afadhali. Hivi unajua kwamba umeshaenda sehemu, umebinuliwa, ushaweka kifo cha mende chali, ushaweka sijui nini, alafu unatoka hapo mtu kiulaini tu anakuja anachukua hela yako, anakimbia nayo. We! Inauma, bora hata wewe.
We naye acha kamdomo, ipo siku yatakukuta na wewe.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante bwana. Jamani. Sasa hizi.
Salama. Haya, umefuata nini hapa?
Sawa jamani. Haina shida.
Wewe. Wewe kama viatu yako bwana. Ah.
Siku ile umeniogesha, umenigeuza kambale.
Yaani nimechoka ghafla, nimechoka. Afu wewe mshenzi, si ndio nilikutana na wewe kule?
Karibu.
Karibu mwanangu.
Asante. Eh, Chiko, karibu.
Asante kaka. Asante. Nimefurahi sana kukuona.
Karibu kae.
Mimi kukaa kusema kweli na haraka kidogo, si tunaweza tukasogea pale tukaongea.
Sawa, hamna shida.
Yaani wewe nina hasira na wewe. Kwanza unataka nini hapa? Umepata nini?
Samanini jamani. Naomba mnisikilize, sawa? Unajua mimi nimepiga mahesabu yangu. Kwenda Kimboka kule mbali. Kwa sababu kule unakuta watoto na bei rahisi. Sawa? Unakuta 500 buku, sawa? 200 jelo. Ukienda kule kwa Mpalange hadi 100 unapata. Kwa mimi nikaona sio vyema. Ile riski ya kupeleka kule niwaletee nyie. Ile mishangazi iko wapi? Ile miwili mishangazi.
Tuachane nayo. Una shilingi ngapi? Maana leo hiyo mishangazi haipo. Tupo sisi watoto 2000 kama unavyotuona chuchu saa 6 zimesimama. Haya, niambie una shilingi ngapi?
Haina noma. Hapo ndo umeenda kwenye pointi. Kwenye swala sasa mpa. Umeenda kwenye pointi.
Hebu tuone hizo sasa.
Sasa mpa, sasa mpa, sasa mpa.
Lete bwana, unaimba nini babu? Unatupigia makelele.
Acha maneno mengi bwana wewe, leta.
Nachoka mimi.
Ah, mimi sijamuelewa. Nimekuelewa wewe. Hii hapa. Chukua unipe na change.
Wewe. Hebu toa hela zingine ulizoweka huko mfukoni, usiniletee mimi comedy wako siutaki. Siku hiyo umeniharibia bwana, yani umeniharibia dili langu. Bwanangu nilikuwa nishamweka kwenye mfumo hivi mimi na shoga yangu. Umekuja, oh, unautia hii, unakosende, una nini, umeharibu. Leo na dharau zako na upumbavu zako. Yaani umeona huko njiani haitoshi, nimekuogesha haijatosheka. Umeona uje mpaka nyumbani 2000 ni dharau kiasi gani? Unataka nini? Unataka nikuue nipate kesi niende jela mimi nionekane binti mdogo mwenye miaka 20 mtoto 2000 kaua, si ndio? Eh?
Hapo nipe change.
Wewe naye mpe hela yangu hapo bwana.
Tulia, unaona hii hai? Nafidia. Yaani nina hasira na wewe mbwa wewe. Au lichani? Tulia na wewe basi, acha mdomo vipi?
Bwana, nisikilizeni. Mimi bwana hiyo hela nimeitoa kwa sababu nataka vitu. Mimi na upwilu, na upwilu mwenzio nimezidiwa. Au sio? Alafu naomba change mnaniambia eti kwamba 2000 yangu hamnipi. Bwana, panachimbika.
Tulia, unaona hii hai? Nalipiza, na hasira na wewe. Ondoka.
Ah, wewe koma wewe.
Nenda.
Wewe, em tulia kwanza. Ngoja nimuulize vizuri.
Ah ah, aondoke.
Wewe. Hivi usiniambie hizo dharau umeziweka mpaka hapa.
Au ni chani?
Siku ile umeniharibia danga langu. Leo tena umekuja mpaka hapa unanionyesha dharau, si ndio?
Sasa jamani, mimi sinakuja kumfanya biashara na nyie jamani.
Biashara gani unakuja kutudharau hapo wewe?
Nimezama hapa nipeni.
Wewe.
Ah, naomba hela yangu niende.
Wewe koma wewe.
Wewe.
Chaparapa. Ondoka.
Toka! Toka!
Au sio? Mama.
Toka!
Yo.
Toka!
Wewe. Nenda huko.
Safari ndefu sana lakini ni fupi pia. Ni kuna mengi ambayo nimepitia, kuna muda unaweza kuishi maisha usiyotarajia, ila nakushukuru Rabbana, kuna mengi ambayo nimeyashuhudia.
Ni mdada mnene, mfupi, anakaa maeneo haya, anaitwa Aisha.
Mtu anaweza kufa bila hata kutarajia.
Unamjua dada huyo?
Hapana kwa kweli dadangu. Simjui mtu wa design hiyo. Na ulikuwa na shida gani labda?
Atanipa maelekezo.
Ehe. Wanasemaje siku zote za mwizi 40, lakini hadi wewe na nyota. Wewe mwenye gundu kama wewe ni siku mbili tu ushafumaniwa na nimekushika. Nataka uniambie hapa unafanya nini na huyu ni nani?
Mke wangu, hebu kuwa mstaarabu basi. Huyu dada kuna mtu anamuulizia.
Hakuna chochote kinacho.
Anamuulizia nani malaya wewe asokujua nani? Mtu anamuulizia sijui na nini. Kwanza mwanamke mwenyewe eh? Usije umemtoa ubandani eh? Hivi wewe mwanaume, kaona niachie bukujelo nyumbani mimi nakula mabamia kila siku kama vile na madonda ya tumbo. Wewe. Hivi wewe mbona una akili? He he. Wewe nakushika. Nakukamata nakwambia mimi. Hivi wewe mwanaume unanitafuta nini lakini eh? Nakuuliza unanitafuta nini?
Subiri. Hebu nisikilize.
Yeah! Mwe. Wewe, yaani nakwambia hivi na ni bahati yako mimi nanyonyesha toto lako hilo. La sivyo, unanijua mimi ni bibi mtoto wa Kinyamwezi eh? Hakuna aliyelala, watu tumeamka.
Safari ndefu sana lakini ni fupi pia. Ni kuna mengi ambayo nimepitia.
Mjomba, samahani.
Kuna muda unaweza kuishi maisha usiyotarajia, ila nakushukuru Rabbana.
Samahani sana kwa kuharibia madili yako ya usiku, sawa? Mwenzio mimi na uchungu. Tena uchungu wa kwenda leba, kujifungua.
Kuna mengi
Sema ujauzito sina.
Mjomba kaza. Mbona tafezea eh? Uchungu wewe mwanamke.
Sikia mjomba. Shika ile buku. Hilo ishi nalo.
Hivi umejisaulisha umenitoa wapi?
Jamani, hebu acheni basi kulumbana hapa mtaani. Kila mtu anawasikia nyie, alafu ni mke na mume, amuone taibu. Hebu nendeni mkayazungumze nyumbani.
Yaani dadangu, huyu mwanaume huyu kashanishinda. Yaani unajua ni malaya, ananizalilisha mimi. Basi ananipata matumizi ya maana jamani, mwanamke wa watu nionekane na mimi mwanamke nimeolewa. Lakini sasa maajabu zilo, eh? Kijola hiki kimepaka kimenipauka mimi. Niende kwenye shughuli gani wanisalimie vizuri? Kila sehemu wananicheka. Hivi nikikwambia hapo ninunulie pashinuna wewe, si mwaka mzima umeninunia ndani. Sura una, hela una, nyoko wewe.
We kaka jamani, basi kuwa hata na roho ya aibu hata kidogo. Kwa kumbe dada watu hapo mrembo mwenyewe mimba kakubebea na mtoto kakuzalia, alafu bado unamsaliti. Pole sana dada yangu. Yaani hao ndio wanaume zetu wa siku hizi, hawaridhiki hata kidogo. Hata uamue kumpa macho, lakini bado atakusaliti tu. We kaka na wewe uachage basi umalaya. Lo.
Dadangu, siku zote anasemaga siri ya mtungi najua walikata. Mimi ndiye kata wake huyu. Kwa hiyo madhaifu yake yote najua. Huyu ni malaya mtaa mzima huwa anamjua. Ananuka shobo ndugu yangu. La wanawake. Upo. Kwa hiyo achana na hichi kiatu hiki. Hiki lazima kitanipa maji.
Samahani dada, kwani nyinyi mnakaa wapi?
Hapo kwa Mzee Juma.
Ah, wa pale karibia na kwenye kile kigenge.
Hapo hapo karibia na genge lile. Baba, kesi haijaisha. Twende. Kwani twende wewe vipi?
Asante Mungu. Yule mshenzi kaniletea drama, leo hii nimempata mwenyewe mwenyewe. Tena kajimaliza nanyonyesha, ndio nilikuwa namtaka mtu wa namna hiyo. Maana mpaka nanyonyesha na mara lazima atakuwa na katoto kadogo yule. Nitamganda mpaka nifanyie dawa yangu. Babeki. Safi.
Ila naomba unisaidie nikapate 100,000 yangu. Mimi leo inaniuma.
Oa mjomba. Hamna noma. Hapa kwa sika hamna kitu kinachoshindikana. Sema mjomba hamna fezea huko.
Wewe twende. Kila kitu safi. Tunamaliza kule kule. 100,000 nakupa 30 yako na baki na 70.
Sasa fanya nywa, mimi nakufanya nywi. Ukileta fezea na kuchana mbali. Tuingie.
Let's go.
Toka lile baba liondoke, limetuletea mikosi hapa. Mpaka sasa hivi hajaja hata mmoja kweli.
Yaani udugu wangu hapo mimi ndo sielewi kabisa, niko najaribu basi hata nasubiria labda hata simu itaingia hata 5,000 udugu wangu. Ndo kabisa sioni hata simu moja wala SMS ya mambo. Ah, yule baba ana nuksi nyie.
Yaani bora hata wewe una simu yako ya mchongo, mimi sina hata simu. Sikiliza sasa shoga yangu nikupange. Unaona hiyo simu yako? Niazime tu niweke line yangu ambayo niliacha huko. Ili na mimi nipate madanga wangu, nisaidie hata kwa mara moja tu.
Yaani udugu unanitafutia lawama wewe. Unataka niongee nionekane mimi mbaya, nionekane sina huruma kabisa wewe dada wewe. Hem, sikiza, unajua kabisa mimi nina line hizi mbili.
Moja na bosi wangu huyo huwa nawekamo. Unajua kabisa ananipigia huyu ndani hela. Sometimes nikiwa sina hela ananiweka mjini. Huyo mwingine japo sio sana lakini namthamini. Ah, mimi hiyo hela nitaiweka.
Roho mbaya tu yani mimi na
Hela ndio huwa naweka. La pili.
Wewe usiku wote huo. Usiku wote si ndo kazi yetu na wewe. Usiku wote usiku wote. Si umezoea kudabanguliwa. Nenda kachukua. Kimbia bwana. Nenda. Wewe vipi?
Mjomba, hawa ndio walioniibia mimi 100,000.
Ah, we baba muongo wewe, 2000 kwa laki. Ah, mdogo wangu, tume 2000 tu, 2000. Tena hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Wanya chumba. Mnajaribu nini kumuibia mjomba wangu hapo? Wewe tulia.
Mjomba, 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 chukua simu hiyo tutafidia.
Hapana. Simu yangu jamani. Simu yangu, simu yangu, simu yangu. Basi nipata laini tu.
Wewe.
Laini tu. Laini tu mimi jamani. Simu yangu mimi.
Wewe.
Nipe basi hata laini tu mdogo wangu. Laini tu simu ondoke nayo.
Oa mjomba, sema watu wafanye nini chengine?
Mjomba.
Oa.
Ah, bwana waache. Sawa?
Eh.
Tushachukua tambo. Haina noma, tuishi nalo. Litapoteza gharama zetu.
Oa, hii sura mkiona mnakimbia. Oa, mimi sichekesha 45. Oa mjomba, tuondoke. Ende.
Acheni wizi.
Kwani na mtoto napitia changamoto, naonekana kakituko, nashukuru napoiona kesho. Tabasamu limepotea usoni, wapo walobadili majina, adhabu motoni. Wewe ungekuwa mimi ungewezaje? Wewe ungekuwa mimi ungefanyaje?
Maisha ndiyo imefanya vibaya, Sishangai ukiniita malaya, ila naamini nitakuwa sawa.